Pimbi in.
Bwana wewe unajua wewe usiweze kunichanganya, unasikia? Hivi leo juma ngapi? Eh?
Shikamoo.
Maraba. Juma ngapi?
Si Juma, kwani wewe baba hujui siku?
Ehe. Kama Ijumaa basi kama magano yetu. Naomba mtihani.
Eh?
Naomba mtihani wangu.
Ah, sasa wewe baba, kwanza nikuulize swali. Kwa nini ulinikimbia alfajiri asubuhi kunipa hela ya shule ukanikimbia?
Sija kukimbia, nilikuwa naenda kwenye mihangaiko yangu ya kutafuta pesa.
Ah, ulikuwa kwenye mihangaiko yako sio? Ah. Siku zingine si unaachaga hela pale juu ya meza, kwa nini leo usiache juu ya meza?
Ah, kwa mimi malaika nisisahau? Wewe vipi? Wewe bwege nini? Mimi sisahau.
Basi sawa, sasa kama ni hivyo, sawa. Mimi lipa deni langu kwanza la shule, hela ya kula, alafu mambo mengine yataendelea.
Hiyo swala la pesa tu. Hapa pesa utakimbia mwenyewe. Wewe. Hey, pesa mimi sitanisumbua pesa.
Pesa zikusumbue.
Haya.
Haya, niambie sasa neno lako unataka kulisema.
Pesa shakupa. Sasa naomba mitihani yangu.
Mtihani ndio nachotaka. Hamna shida baba. Mtihani tu. Sasa baba, mbona una haraka kiasi hicho? Ushawahi kuumwa degedege?
Mikichani nini? Mimi niumwa kidegedege? Sija kuumwa kidegedege siku moja.
Haya. Baba, huu nini?
Mtihani.
Mimi ni nani?
Mwanangu.
Mimi si mwanafunzi.
Ya.
Mitihani inamhusu nani?
Wewe.
Na matokeo ni ya nani?
Ya kwako.
Aha.
Lakini mimi ndo natoa hela uende shule.
Sawa sawa. Baba, unakumbuka soda pale nilikuomba pale? Ukanijibuje? Ukaniambia mwanangu kuwa.
Usome ununue soda yako.
Aha. Sasa nikakuchezea, unakuta unachezea game pale, ukachukua simu kaweka mfukoni, ukaniambia mwanangu kuwa.
Upate pesa ununue simu yako.
Sadakta. Sasa baba, huu mtihani na haya matokeo haya ni ya kwangu mimi mwanafunzi. Wewe mtu mzima baba yangu, ili upate matokeo yako rudi shule na wewe. Urudi kama umri kama wa kwangu, uende shule ukasome, uwe na matokeo yako baba. Haya ya kwangu hayakuhusu.